Naam, karibu sana unatazama Ndoto TV na kukaribisha asubuhi ya leo katika kipindi cha mafunzo pamoja na kutafsiri ndoto yako. Naamini uko salama wa afya. Mungu wetu amekutunza, Mungu wetu amekulinda, Mungu wetu amekubariki. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Basi popote unaponitazama, jinsi kuwa umebarikiwa, jinsi ya kwamba umependelewa na Mungu siku ya leo. Ninajua kwamba Mungu wetu anaenda kutenda jambo jipya katika maisha yako na pia katika maisha yangu. Ni weekend ama ni Jumamosi njema amefanya Mungu wetu. Biblia inasema tukaweze kufurahia na hata kushangilia. Sasa sijui kama wewe washangilia kwa siku hii. Mwezi wa 8 ni mwezi ambao namba 8 inaashiria mwanzo mpya, na pia ni mwezi ambao unakuwa na matukio mengi tu ya ajabu ajabu, ila tunaomba Mungu akaweze kukutunza, Mungu akaweze kukuhifadhi na kukupa ushindi kwa kila jambo unalolifanya. Hapa tuna tafsiri ndoto yako na kufunza ndoto kwa mujibu wa neno la Mungu. Ndoto ni fumbo, ndoto ina lugha yake. Usipoweza kufumbua lugha ya ndoto, basi kwako itakuwa vigumu sana, itakuwa vigumu sana kuweza kuelewa maana ya ndoto zako. Na ndio maana unapata kwamba watu wengi huota ndoto lakini wanashindwa nini maana ya ndoto. Inatokana na jinsi ambavyo ulifunzwa. Hapo nje kuna watu wengi wanaosema ya kwamba ndoto ni ndoto tu, lakini ndoto ni mojawapo ya njia ambayo Mungu anatumia kuweza kusema nasi. Kama vile nimekuwa nikisema kila mara ya kwamba Mungu anatumia ndoto kuongea nasi. Kuna watu ambao wamepata neema ya kuweza kusikia sauti ya Mungu moja kwa moja, wanaongea na Mungu moja kwa moja kama alivyokuwa anaongea na Musa. Kuna watu wana agano, kuna watu wamelipia gharama, ni marafiki zake Mungu, wanaongea vizuri. Na hawa watu ni wachache. Naomba unisikize kwa makini. Hawa watu ni wachache. Kuna watu Mungu ananena nao kupitia watumishi wa Mungu. Ninapohubiri kuna mtu anapokea sauti ya Mungu. Kuna mtu anapata majibu ya kile alichokuwa anaombea. Sasa yeye Mungu atanena naye kupitia watumishi wake. Kikundi cha tatu ni kikundi ambacho wao Mungu ananena nao pia kupitia ndoto na hata maono ya usiku, na ndio wengi. Ndio wengi. Unasikia mtu anasema nilifunuliwa, nilioneshwa. Hao ndio wengi. Sasa haimaanishi hata hawa ambao Mungu ananena na wao moja kwa moja hawaoti, wanaota. Ndoto ni mojawapo ya chombo ambacho ama njia Mungu anatumia sana kuweza kutufichulia matukio kwenye ulimwengu wa kiroho. Mimi sio mara moja nimekuwa na ndoto, ninafunuliwa vitu. Hata wakati watu wanapanga kitu kibaya kunihusu, ninafunuliwa fulani na fulani wanapanga hii, na Mungu ananipa njia ya kuweza kukabiliana na mambo kama hayo. Wengi wamekuwa adui kwangu kwa sababu ya kufunuliwa kitu fulani, then ninakiombea na ninaenda kukitangaza kanisani, nasema nimeoneshwa hii na hii na hii. Then unakuja unakuta mtu ambaye alikuwa anapanga kile kitu anakwazika na hata anaondoka kanisani, anaondoka anaenda, kwa sababu Mungu alifunua. Sasa kama Mungu asingefunua vitu vingine kama hivyo, na mtu kama ningejipata pabaya. Mungu asipokufunulia mambo mengine utajikuta pabaya. Kwa hiyo ndoto sio kitu unapaswa kupuuza. Leo hii somo letu ni ndoto 7 ambazo zinakufichulia kuna mashambulizi kwa hela zako. Ndoto 7 zinazoonesha ya kwamba kuna vita inakuja kwa pesa zako.
Unaenda kushambuliwa financially. Kuna ni ndoto 7 ambao tunataka tujifunze leo. Unapoziota zinakufichulia ya kwamba kuna vita, kuna mashambulizi, adui anapanga kushambulia ndoto zako. Na ningeomba uelewe hii, mwana wa Mungu. Ningependa tufungue kwa maombi. Baba, tunakushukuru. Tunapoanza kipindi cha leo, naomba kwamba Bwana utasema nasi, utazungumza nasi. Asante Bwana kwa uwepo wako kati yetu. Kwa jina lako Kristo tumeomba, amen. Nataka uelewe hivi mwana wa Mungu, adui huwa anatafuta kushambulia pesa zako. Sasa anashambulia pesa zako kwa namna gani? Kwa njia gani anashambulia hela zako? Na pia ningetaka pia ujiulize swali hii, Mungu naye anakufunulia mashambulizi haya yanayekuja kwa njia gani? Maana kabla jambo lifanyike anafichua. Naomba sikiza hii. Kabla jambo lifanyike, liwe jambo jema, liwe jambo baya, Mungu lazima atakufunulia. Mungu atakufunulia. Amen. Atakufunulia aidha katika ndoto ama pia akakuonesha tu. Tuko pamoja. Kwa hiyo lazima uwe makini. Kwa mfano, Jumapili iliyopita nilipeana unabii kanisani, nikawaambia kwamba kutakuwa na mvua sehemu tofauti tofauti ya nchi, na nikawaeleza ya kwamba wiki moja imepita, nikawaambia kwamba mvua hii itakayokuwa inanyesha, Bwana anasema kwamba jinsi itakavyokuwa inanyesha ndivyo baraka zake ameziachilia kwa watu wake. Hakukuwa na dalili ya mvua, baridi ni nyingi, lakini tunapoongea nawe kuna mvua sehemu nyingi ya nchi. Mungu alifunua kabla alifanyike. Mtu hatasema ya kwamba alisema kwa sababu kuna mvua. Hakukuwa na mvua. Wiki iliyo wacha wiki ni kama sasa wiki mbili sasa kutoka nitangaze. Iko kwenye video yetu ya ibada ya pili. Ukiingia hapa Facebook, uingie YouTube utapata. Nilitangaza na sasa kunanyesha. Mungu anafunua kabla jambo lifanyike, anakufunulia, haitakupata kwa maybe kwa bahati mbaya. Sasa ndoto ya kwanza ambaye unapoota ndoto hii, kwa wale ambao wanashindwa kuelewa kwa nini nimeota ndoto hii, mbona ndoto hii imekuja, mbona inajirudia, mbona nimeamka asubuhi nikaota ndoto hii, unashindwa kuelewa. Ndoto ya kwanza, ukiota umepoteza wallet yako. Napoongea kuhusu wallet, naongea kuhusu pochi ile unayetumia kuweka hela, unaweka pesa. Wengine wanaita kibeti. Wengine wanaita kibeti. Ukiona umepoteza wallet yako ama pasi yako kwa kina dada, ile unatumia kuweka pesa imepotea, ama umepoteza ATM card yako, ATM card imepotea, ama umeibiwa, basi ndoto hiyo inakuzungumzia kunaenda kuwa na mashambulizi kwa pesa zako. Kutakuwa na mashambulizi kwa pesa zako, maana pesa ni kitu cha thamana kwako. ATM card yako ni ya maana kwa sababu ukiwa nayo popote pale unaenda, leo sio lazima ubebe hela, popote unaenda utatumia. Unaweza ukanunua kupitia ama kulipia vitu umevinunua kupitia ATM yako. Sasa hebu tuangalie kitabu cha Wafalme wa Kwanza, First Kings chapter 14, Wafalme wa Kwanza sura yake ya 14. Na naomba ukaelewe ya kwamba muda wote ninakuja kufunza ni darasa, wahitaji kuandika vitu hivi ninavyokufunza itakusaidia. Jumamosi iliyopita kuna hawa akina mama walisafiri kutoka karibu mpakani mwa Tanzania. Mmoja alikuwa mshirika wangu ama muumini wangu karibu miaka 15 zimepita. Alinishangaza ya kwamba ana mafundisho yangu kwa kitabu ambaye nilikuwa nawafunza jinsi ambavyo wachawi wanavyoshambulia watu, Jinsi wanavyotumia majini kushambulia maisha ya watu, bado ana hizo notes, na anasema akisema ya kwamba amekuwa hata anawafunza hawa wenzake. Nilishangaa sana, nikasema hakika huyu ni mwanafunzi. Nilimfunza miaka mingi, mimi sikumbuki, lakini sasa kwa mafunzo ambayo nimekuwa nilimfunza, anatumia kile kitabu notes kuwafunza wengine na inamsaidia. Sasa andika vitu navyokufunza. Kitabu cha First Kings, Wafalme wa Kwanza 14 mstari wake wa 26, verse 26. Inasema hivi. Wacha tuanze mstari wa 25, verse 25. Ikawa mwaka wa 5 wa mfalme Rehoboamu, akapanda Shishaki mfalme wa Misri. Shishaki alikuwa mfalme wa Misri juu ya Yerusalemu. Akazichukua hazina za nyumba ya Bwana na hazina ya nyumba ya mfalme, akazichukua zote, akazichukua pia ngao zote za dhahabu alizozifanya Sulemani. Shishaki mfalme wa Misri akavamia Yerusalemu. Kisha akaingia kwa nyumba ya Bwana akachukua vifaa vyote, vitu vya dhahabu. Vitu vya dhahabu mpaka ngao zote za dhahabu alizozifanya Sulemani. Akaingia kwa mfalme naye akachukua vitu ambavyo vilikuwa vya dhamana. Ina maana hii ilikuja kuwa umaskini mkubwa kwa mfalme, ilikuwa umaskini mkubwa kwa nyumba ya Mungu, maana vitu vya dhamana vilichukuliwa. Kwa hiyo unapoota wallet yako, pochi yako, ATM yako imeibiwa ama umepoteza, unanyang'anywa, hii inakuonesha kuna mashambulizi yanakuja kwa pesa zako. Pesa ni kitu cha dhamana kwako. So wanataka wakunyang'anye kitu ambacho ni cha maana. Kama huna hela huwezi ukafanya chochote. Hata kwetu sisi watumishi, wakati nina hela ninafurahia sana napofanya kazi ya Mungu. Maana mimi kwa maisha yangu, naomba unisikize, nilikataa kuwategemea waumini, kwa sababu tuna waumini wengine wana madharau. Wakifanya kitu wanataka kuonesha kwamba ni wewe ndio wanakufanyia. Wengine wakiona hata umenunua kiatu kipya wanaona ni hela zao. Na ndio maana kwetu kanisani mimi huwa nawaambia, hata wanaweza kuja kwa vitabu wakakuta mchungaji ndio huwa anatoa kuwashinda. Mimi huwa natoa kuwashinda na sijigambi. Inategemea vile utakavyoielewa, but naongea ukweli, Mungu wangu ni shahidi. Vitu vingi nimefanya kanisani, hakuna mtu anaweza simama leo pale kanisani akasema ni hela zetu. Hakuna. Unanielewa? So mimi nafurahia wakati niko na hela, huwa nakuta nafanya kazi ya Mungu kwa raha. Maana sipendi kusumbuana na watu, tuchange, tuchange, tuchange. Wengine mnapoanza kuchanga wanatoroka. Naomba tafadhali wewe ambao unasema ningeenda haraka kwa points, wewe naomba usubiri nimalize, alafu unaweza kurudia ukawa unarukisha sehemu zile points unataka. Tuko darasani. Tuko darasani. Sijui kama tuko pamoja. Unapokuwa na pesa, una raha unapofanya vitu, unapoona maono yako unatekeleza. Ulikuwa unataka kununua kiwanja, umenunua. Ulikuwa unataka kujenga, unaona unajenga. Hela ni kitu cha dhamana. Kwa hiyo ukiona unapoteza wallet yako, umepoteza ATM ama unaibiwa, basi ndoto ile inakuzungumzia kuna mashambulizi inakuja kwa pesa zako. Unanielewa? Kwa hiyo ile wallet ama ATM yako, ATM card inaweza kawa inaashiria ama ina represent kazi yako. Kwa hiyo ni kazi inataka kushambuliwa ndio usipate hela. Inaweza ikawa ni means ya income yako, ni wapi unapata hela. Wanataka washambulie, hata wakati mwingine washambulie watu ambao wanasimama nawe ili usiwahi pata hela, kutimize maono ambayo uko nayo.
Sijui kama tuko pamoja. Kwa hiyo anatafuta kushambulia mahali ambapo unapata hela. Kwa hiyo ukiona unafanya nini, unapoteza wallet yako, basi jua ni kazi yako ama ile namna unayepata pesa ama watu ambao wanakufadhili, watu wanaosimama na wewe wanataka kushambuliwa. Kwa hiyo hii sio ndoto unapaswa kupuuza. Ndoto ya pili ni ndoto ambayo unaota ukipoteza saa. Ukiota unapoteza saa ama unaibiwa saa yako, saa ya mkononi. Saa ya mkononi. Usicheze na hiyo ndoto, mwana wa Mungu. Ukiota umepoteza saa ama unaota umenyang'anywa saa yako, mpendwa, umenyang'anywa hela zako. Maana wanasema time is money. Na kama una habari, saa inaashiria maisha yako, uhai wako. Saa inaashiria uhai wako, yani your life. Mpaka hapa unaishi sasa hivi, unaishi ni masaa yanasonga. Kama una habari, saa inasonga, unakaribia kaburini kama Yesu atachelewa. Ni masaa. Saa hii inaelekea saa 6, inaelekea saa 6 ya saa zetu za Afrika Mashariki. Inaposonga, kumbuka siku hii imeisha. Sasa saa ni uhai wako, ni maisha yako. Na ndio maana Biblia inasema tuokoe muda, maana wakati tunamoishi ndani yake ni mbaya, ni hatari. Wewe unacheza, Afrika tunacheza na masaa. Waulize wale wapendwa wako nje ya nchi, wanaishi nje ya nchi, wanafanya kazi nje ya nchi, watakwambia kwao saa ni pesa. Wewe unapoteza muda. Kuna mtu ana value masaa, afadhali alale masaa chache, hata masaa mawili, lakini masaa mengine afanye kazi apate pesa. Maana saa ni pesa. Pesa haitakuja kwako kama hauzingatii masaa unayoishi ndani yake. Sasa saa inawakilisha uhai wako, inawakilisha majira, yani season. Na ndio maana usipoelewa majira huko ndani yake inakupita, na majira yakikupita baraka imekupita. Kinacho define maisha yako ni saa. Sasa unajuaje miaka yako ya kuzaliwa? Miaka yako ya kuzaliwa inaambatana na wakati, inaambatana na masaa. Ni masaa, miaka yako ya kuzaliwa. Kinachoileta pale unasema nina miaka fulani ni masaa. Maana ni masaa yalisonga ukafikisha ile miaka. Kwa hiyo wakati ama saa ni ya maana. Ukiona umeibiwa, mwana wa Mungu, pesa zako zinaenda kushambuliwa. Adui akikunyang'anya saa, amekunyang'anya sehemu ya maisha yako. Na ndio sababu unajiuliza, mchungaji, kwa namna gani? Atakuletea wakati, utakuwa na wakati, lakini hakuna kitu cha maana unafanya kwa ile saa, ama kusababishie unapoteza muda wako kwa kitu ambacho sicho cha maana. Wengine unapoteza muda wako kwa kuongea ovyo ovyo, kwa kuwasengenya watu, kwa kuwapiga watumishi. Kazi yako ni kupiga simu, unaongea tu baya wachungaji, watumishi wa Mungu. Unatumia muda wako vibaya. So shetani ataleta mambo. Hata kazini kwako anaweza kukuletea vitu kwa muda wako wa kazi ili usifanye kazi vizuri. Unapokosa kufanya kazi, mapato inapotea. Sijui kama ninaeleweka jamani. Wanangu YouTube, niambie kama naeleweka. Facebook, niambie kama naeleweka.
Kwa hiyo usicheze na wakati, tunza wakati, maana saa ni maisha yako. Ukiota unanyang'anywa saa, umepoteza saa yako, mahali uliweka unaikosa, basi elewa kuna mashambulizi kwa hela yako. Ndoto ya tatu ni ndoto ambayo unaota unamuona mtu akibomoa dirisha lako, yani window. Iwe ni dirisha ya kazini, iwe ni ya nyumbani kwako, unaota mtu anabomoa dirisha lako. He, mwana wa Mungu, wewe utashindia hapo, unashangaa ni nini kinaendelea. Baadaye unasema ni ndoto tu ya kawaida tu, haina maana, yani dirisha tu haina maana hiyo. Sasa leo nitakushangaza kama una habari. Dirisha inaashiria opportunity, yani ni nafasi, ni fursa ambao inakuja mbele yako, inakuletea baraka. Ni zile nafasi inafunguka ya wewe kupokea baraka. Ha? Windows are opportunities that connect you to blessings. Yani ni zile nafasi, zile fursa, ama ni mojawapo ya njia ambayo inakuunganisha, inakuconnect na baraka zako. Sasa wewe unaona mtu anabomoa dirisha, wewe unaona tu ni kawaida. Ni ile opportunity inayokuconnect na baraka zako zinaharibiwa. Okay. Wacha nikusomea andiko Malaki 3. Malachi chapter 3 verse number 10. Malachi chapter 3, Malaki 3:10 inasema hivi: leteni zaka kamili ghalani mwangu, ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue, sasa sikiza hapa, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Hakutaja mlango. Makata na mahande, hajataja mlango. Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Kwa hiyo madirisha ya mbinguni yakifunguliwa, baraka zinaachilia baraka. Sasa kwa wengine atakushambulia usiwe mwaminifu kulipa fungu la kumi, zaka kamili. Maana kupitia zaka zako dirisha inafunguka. Madirisha ya mbinguni yanafunguka, unamwagiwa baraka. Sasa kama wewe haulipi fungu la kumi, wewe sio mtoaji, madirisha ya mbinguni kwako yamefungika. Enda ukafunge, tembea kwa manabii as long wewe hautoi zaka. Hii inaongea wazi na mamlaka ya kiungu. Madirisha ya mbinguni yatabaki yamefungwa. Utashindia kuniambia ombea uchumi wangu. Wacha nikwambie, wewe utashinda kuniambia ombea uchumi kama wewe hutoi, mimi huwa sikuombei ukweli. Sasa nikuombeaje? Itafungukaje wakati unapuuza kanuni? Umepuuza kanuni. Biblia kama hutaki rarua, iondoe, futa. Futa isiwepo kwa Biblia yako. Anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Ulipeleka chakula lini? Mhubiri wako anamaliza kuhubiri, mdomo umekauka kama ua kwangu. Hata maji huwezi nunua. Huwezi taka kujua mchungaji anakula namna gani, bill za kanisa zinalipaje. Wao wanakuja tu wanasukia vitu vinafanyika kama wewe. Halafu unakuja unasema niombee uchumi wangu uwe sawa. Hautakuwa sawa mpaka urudi kwenye kanuni. Peleka chakula kwa nyumba ya Mungu, toa zaka kamili. Zaka kamili. Umepata mshahara wako, hujatoa fungu la kumi. Saa hii unaanza nikimaliza wao mchungaji, inbox imejaa, ombea uchumi wangu. Biblia iko wazi, leteni zaka kamili ghalani Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Anasema mkanijaribu kwa njia hiyo. Kwa njia gani? Kwa njia ya utoaji. Kwa njia gani? Leta chakula, leta zaka yako kamili nyumbani mwa Bwana. Anasema mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia, kama sitawafungulia nini? Madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nimemalizia hapo. Uamuzi ni wako. Unataka kuendelea kuishi kwenye madirisha yaliyofungwa ama unataka madirisha yafunguliwe? Kinachofanya madirisha ya mbinguni kufunguliwa ni utoaji wako, sio kwenda maombi ya kufunga na kuomba. Ndio maana ukitoka maombi ya mfungo mlimani, unarudi unakuta umefungiwa nyumba, unapata watoto wamefukuzwa, wako nyumbani. Ha? Na umetoka kwa maombi. Sasa wacha kulalamika, mimi nimefunga, nimetoka mlimani siku 14, mbona Mungu unaruhusu? Angalia zaka, angalia zaka. Wewe ni mwaminifu kwa zaka. Sio maombi itafungua ile madirisha, sio maombi itafungua. Kinachofungua madirisha ya mbinguni ni zaka kamili. Umesikia? Sasa wewe uko mlimani unanitazama, maliza, lakini zaka lazima kamili kama unataka madirisha yafunguliwe. Kwa hiyo ukiota, thank you Lord, ukiota unaona madirisha yana mtu anaharibu madirisha ama dirisha, basi elewa ni kuna nafasi, kuna fursa adui, kuna opportunity ambayo adui anataka kuharibia, na ile opportunity ndiyo inaleta pesa. So ni pesa zinaharibiwa kwa maisha yako, kuna mashambulizi. Sawa sawa. Ndoto ya tatu, ndoto ya nne, samahani, ni ndoto ambayo unaona mbwa mwitu ama hata mbwa wale wa nyumbani anauma, amekushambulia, amekuuma mkono. Na sio mbwa tu, hata ukiota na nyoka amekung'ata mkono, basi hii ni hatari. Hii ni mashambulizi kwa hela zako. Kwa nini? Hela zako, mkono wako ndio unafanya kazi kupata hela. Biblia inasema kwamba, wacha nisome hii kwanza, wacha nisome hii Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter 8 verse 18, Kumbukumbu la Torati 8:18 inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Yeah. Hii ni powerful. Unasikia? Umesikia hiyo? Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Mungu anakupa nguvu upate utajiri. Kwa hiyo kwa mikono yako unafanya kazi, unapata pesa. Kwa hiyo unapoona mikono yako imeshambuliwa, mikono yako umeumwa na mbwa, mikono yako umeng'atwa na nyoka, hii ni hatari kabisa. Kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi. Unapotazama unaweza pia ukatuma sadaka yako, details ziko hapo kwa screen. Tuma tu sadaka yako na Mungu atakubariki. Tuma sadaka yako tu support, mwambie Bwana, kwa sadaka hii naomba nifungulie madirisha ya mbinguni. Fanya hivyo, ninapoona nitakuombea. Kitabu cha Psalms 29. Psalms 29 and verse number 39. Sorry, Psalms 22, Zaburi 22, samahani. Hiyo ni andiko nyingine tutaangalia. Kwa wale ambao unaishi mlango unataka madirisha yamefungika, Naomba tuma sadaka yako. Hii ujumbe ni kwa ajili yako. Inaenda kufunguka, utaona ukuu wa Mungu. Inasema hivi, Zaburi 22 mstari wa 16, kwa maana mbwa wamenizunguka. Mwingine anauliza, hai, yaani vitu kama hivi inakuwa kwa Biblia? Kwa sababu usomi maandiko. Usomi maandiko. Anasema kwa maana mbwa wamenizunguka. Alafu anasema kusanyiko la waovu wamenisonga. Hawa mbwa ni kusanyiko la waovu. Kwa ndoto unapomuona yule mbwa, sio mbwa, ni kusanyiko la waovu dhidi yako. Ho, nimeota mbwa amenikimbiza. Kusanyiko la waovu wanakukimbiza. Wamenizua mikono na miguu. Wamenizua mikono na miguu. Kiingereza natumia neno wamenidunga mikono. Tafsiri nyingine nasema wamenifunga mikono na miguu. Mbwa wa kawaida hawezi akakufunga mikono na miguu, lakini kusanyiko la waovu wanakufunga mikono na miguu. Kwa nini? Mikono sifanye kazi. Tafsiri nyingine ya Kiingereza wamekudunga. Ingine nasema wameniuma. Sasa wanapokuuma mikono na miguu, huwezi ukasonga, hautasonga. So ni kusanyiko la waovu. Kwa hiyo ukiota mbwa amekung'ata mikono yako, basi tarajia mashambulizi kwa hela zako usipofanya jambo. Ndoto ya tano ni ndoto ambayo unaona viwavi ama zile worms, wadudu kwa chakula chako. Umewahi ota unaona worms, wadudu kwa chakula chako? Hii inaashiria nini? Ni mashambulizi kwa kuwekeza kwako. Maybe unataka kuinvest ama umeinvest kwa kitu fulani. Sasa wanataka kushambulia investment yako ili usipate hela. Kumbukumbu la Torati 29, Deuteronomy 29. Deuteronomy 29. Naona watu wana Masi Musembi, nimeona sadaka yako na kuombea tu muda huu. Irene, nimeona sadaka yako na waombea muda huu. Deuteronomy 29, 29. Deuteronomy 29, 39. 29. Samahani, ni kama nimeipitia. Okay, verse 28, verse 28. Wacha tuanze 27. 27, tuanzie 27. Sasa inasema hivi verse 27, ndipo ikawashwa hasira ya Bwana juu ya nchi hii kwa kuleta juu yake laana yote iliyoandikwa katika kitabu. 28, Bwana akawang'oa katika nchi yao kwa hasira. Angalia, Bwana akawang'oa katika nchi yao. Kumbuka kwa ile nchi wameinvest, wamewekeza, pale ndipo biashara ipo. Biblia inasema Bwana akawang'oa katika nchi yao kwa hasira na ghadhabu na makamio makuu, akawatupa waende nchi nyingine kama hivi leo. Unaondolewa kwa hasira ya Bwana na kutupwa katika nchi nyingine. So zile vitu ulizozifanya pale hamna. Sasa hii ni roho ambaye inakuja kuharibu ama inakunyang'anya hela zako, inakuonyesha kwamba utapoteza pesa. Kwa hiyo kuwa mwangalifu. Tuko namba ngapi? Tuko namba 6. Namba 6 ni ndoto ya kuona, ndoto ya usherati. Ndoto ya usherati. Unaona watu wakifanya usherati ukiwa hapo pasipo uoga, wanafanya usherati, wewe upo unawatazama, uko hapo kati yao wanafanya usherati, wewe uko pale. Mpendwa, ndoto hii inakuzungumzia. Ama hata wewe unaona unafanya usherati watu wakiwa publicly, unaifanya hadharani, yani wazi tu. Unapita kwenye mitaa unaona watu wanazini tu. Mwana wa Mungu, hii ni ndoto ambaye inakuonesha utapoteza hela. Maana usherati uharibu pesa. Nimeona mzee yeye akitoka kazini jioni, ananiambia anajikuta tu amepita mahali fulani, anachukua mwanamke, wanaingia kila jioni. Kumbuka sio bure, anailipia. Analipa huyo mwanamke, analipa na chumba. Wengine unakuta kwamba inategemea viwango. Mwingine unakuta kwamba wanalipwa hela nyingi. Kwa mfano Kenya utakuta mtu analipwa zaidi ya 100,000 hela za Kenya, karibu dola 1,000 za Marekani. Mtu mwanadada analipwa, mwanaume anatoa, wengine hata wanalipa zaidi. Leo hii kwa nchi yetu hapa vijana wengi wana hela kwa sababu ya ushoga. Wengine hata wananunuliwa manyumba, wana magari makubwa kwa ajili ya ushoga tu. Anajiuza. Sasa anayepeana hela ujue kwamba ni roho ya umasikini inamwandama. Sasa usherati huwa inasababisha wewe kushambuliwa kifedha, kwa sababu the more unafanya the more hela pia inaenda. Tuko pamoja. Hii ni njia ambayo adui anaileta. Unapoota ndoto hiyo, basi inakutahadharisha, usipokuwa makini basi utapoteza hela. Yeremia, kitabu cha Yeremia, Yeremia 3:3, Jeremiah chapter 3 verse number 3 inasema hivi: kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa, wala hapakuwa na mvua ya vuli. Hata hivyo ulikuwa na kipaji cha uso cha kahaba. Oi. Kuna watu wana kipaji cha uso cha kahaba. Anapotembea hapa kwenye uso inaonesha ukahaba. Yeye ni kahaba. Oi. Yaani unatembea unaonekana we ni kahaba. Ndio sababu watu wakipita mtaa unaanza kuona hata vijana wadogo wanakutongoza. Unashindwa nini? Unashindwa hata huyu mtoto tutapelekana naye wapi? Uso wako umejiandika we ni kahaba. Okay, wengine unakuta adui anaweza kukuwekea tu, unawekewa watu wakubebe vibaya. Na hawa ni wale watu unakuta watu wanakusema we ni kahaba, wewe nini, lakini hata haiko kwa fahamu zako. Angalia sana usiwe uliwekewa alama. Tukiwafunza hizi vitu mnasema tunawafundisha wrong doctrine. Wewe mbona unasema ni wrong doctrine? Unaongea kwa sababu haujui kile watu wanapitia. Ukiona mhubiri akwambia hiyo sio mahubiri sahihi, haelewi kile ninyi mnapitia. Nimekutana na watu wanasema hubiri mahubiri, wachana na mambo ya ndoto. Sasa mimi hii haya ninayetoa hapa natoa kwa Biblia. Wewe una habari, waulize hawa watu, watakwambia. Waulize, atakwambia vitu. Wewe utaongea tu kwa sababu haija kutendekea. Lakini hawa watu ambao wako hapa so far nimeona nimefikia zaidi ya watu milioni 3 kufikia juzi, milioni 3.
Hawawezi kuwa wananifuata watu wote wananitazama kama hawasaidiki. Wewe utaniambia nini wakati huyu mwanadada ananiambia anaota akifanya mapenzi na mbwa kila usiku, mbwa anakuja kulala naye na akiamka amechafuka kuchafuka, na kutoka siku hiyo amekuwa na shida ya bleeding ambaye haishi. Akipata mimba mtoto anakufia tumboni. Amefanyiwa operation 3 ya tumbo, ya mwisho hii amefanyiwa kutoa mtoto ambaye alikufia kwenye mshipa. Akaambiwa sijaribu kupata mimba tena. Ilitokana na toka wakati alianza kuota analala na mbwa. Utasema nini? Kunyamaza ni hekima. Kama una ufunuo nyamaza. Watu wanaumia, mtumishi wa Mungu, wacha kupuruka tu na kuongea hayo sema. Nina watu wengi wameokoka hapa kupitia kipindi cha ndoto. Nashukuru Mungu ninafuatwa na Waislamu wengi. Muslims wananifuata hapa na wanapongeza. Mwingine aliniambia wewe unapaswa kuwa imamu. Nafikiria mnakumbuka. Aliniambia napaswa kuwa imamu. Hii elimu, sikiza, alisema elimu hii inawafaa wao. Nikasema wewe na Wakristo wako wanapuuza. Nafuatwa na watu wa dini tofauti tofauti kwa sababu wanasaidika. Watu nimeona wanasafiri kutoka nje wanakuja kanisani. Sasa Biblia inasema, hii naye ni somo nyingine. Hata hivyo ulikuwa na kipaji cha uso cha kahaba, ulikataa kutahayarika. So kuna watu shida, unapoota hii unaona uko katikati ya watu pale, angalia usije ukaja kupoteza hela zako. Hela zako ziko kwa mashambulizi. Ya mwisho ni ndoto ambayo unaota unazunguka tu, wazunguka tu, Unazunguka pasipo mwelekeo wote. Unaona uko sokoni kutembea ovyo ovyo tu, yaani unazunguka. Hii ni hatari. Hii ni kuonesha kwamba hautapata pesa. Wanaopata pesa ni watu ambao wana malengo maishani, wana mwelekeo maishani, yani wako focused. Lakini watu wa kuzunguka tu kama shetani, anauliza umetokea wapi? Sema nilikuwa katika kuzunguka zunguka. Hawa watu hawawezi kupata hela. Sasa kwenye ndoto ukiona wewe uko kwenye hali unazunguka, unazunguka, kuzunguka bila sababu, una malengo yote, unatembea tu sokoni bila malengo, hii ni hatari kabisa, ni hatari kabisa. Inakuonesha kuna mashambulizi kwa hela zako. Kitabu cha Mwanzo 4 nikimaliza. Kuanzia mstari wa 11. Mwanzo 4:11. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Sasa utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Sasa hii ni roho ya vagabond. Ukiona unazunguka zunguka, basi ni roho ya vagabond inakuwinda. Hauna malengo maishani, hautapata pesa. Kuna pesa zitakutoroka kwenye uchumi wako, utapata mashambulizi makali financially. Amen. Baba uishie milele na kushukuru. Asante kwa wanao.
Naomba yeyote yule anayepitia mashambulizi ya kifedha, pesa na dhahabu ni mali yako. Kukiwemo na yeyote ambaye ameota ndoto hizi, kutoka leo naomba utamsaidia. Atakuwa na ushindi kwa hela zake na ulinzi kwa hela zake. Asante Mwokozi, kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Asante Masi Musembi kwa sadaka yako na kuombea kwa jina la Yesu Kristo. Kuwe na ulinzi kwa pesa zako. Natangaza pesa zako ulizonyang'anywa zikarudi, na kutamkia leo hii kwa jina la Yesu Kristo, pesa zako zirudi. Ninatangaza baraka ya kifedha na ulinzi kwa fedha zako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Irene, kutamkia baraka ya kifedha kwa jina la Yesu Kristo. Mashambulizi kwa hela zako ikakome, mashambulizi kwa hela zako zikakome kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba leo hii kama aishivyo Yesu, fedha zako ziwe na ulinzi, fedha zako ziwe na ulinzi kwa jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Tuma sadaka yako, mwambie Bwana tumeona. Sio maombi inafungua madirisha ya baraka, tumeona ni zaka zako. Kwa hiyo wewe ambao unaona uchumi wako, hela zako, kuna mashambulizi, kuna ugumu, nataka nikuombee madirisha yako yafunguke. Ninapoona sadaka yako ninakuombea na kuomba mwana wa Mungu, usipuuze sauti unayosikia, sauti ndani yako hiyo ambayo uko nayo, toa uone kile Mungu anaenda kufanya. Hiyo sauti inaongea, inakupinga, inajaribu kuweka vikwazo, inaweka mashaka. Ni sauti ya adui inayotaka kuona unaketi tu kwa hiyo shida, kwa hilo tatizo kwa kipindi kirefu. Sasa utatii sauti ya Bwana ama utatii sauti ya adui wako? Fanya maamuzi. Tuma tu sadaka yako alafu nikuombee uone kile Baba wa mbinguni atafanya. Kuna uwepo wa Mungu hapa kwenye studio leo. Amina. Sasa huyu anaitwa Adela anasema nimeota nina nyumba nzuri ila chumba yangu iko nje. Mvua ikianza kunyesha naambia watoto wanifungulie na tunaishi nyumba moja. Well, kuona una nyumba nzuri ni ishara ya baraka, ni kuonesha maisha yako yanaendelea vizuri. Kuona chumba chako kiko nje, unazungumziwa kuhusu privacy. Kuna siri fulani, kuna vitu unavyopaswa kuvitunza kwa ajili yako. Number 2, kuona mvua inanyesha inategemea kama mvua hii ilikuwa na uharibifu, mafuriko na nini ni mbaya, lakini kama ilikuwa na utulivu, haukuwa na hofu, ile mvua inaashiria baraka, unaenda kubarikiwa. Napenda sehemu hii, unaona kwamba unaambia wanao wakufungulie, which naamini walikufungulia, na unaona mnaishi kwa nyumba moja, ni ishara ya umoja. Mahali kuna umoja kuna baraka. Ndoto yako ni nzuri. Aha. Huyu tena anasema tena nikaota naenda na msichana wangu mahali tukanyeshewa na mvua ya mawe ya ajabu. Ndio sababu nimetoka kusema kama hii mvua haikuwa na uharibifu ni nzuri. Sasa hii kuona mnanyeshewa na mvua ya mawe, chunga sana, kuna vita inakuja. Kumbuka mvua ya mawe ilitumika Sodoma. Hii ni vita inakuja ya kifamilia. Kuwa mwangalifu, eh? Faith Kimanzi, Baba, namwombea Faith kwa sadaka yake kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba madirisha kufunguka. Naomba ya kwamba Bwana fedha zake zikawe na ulinzi, mvua ya baraka, madirisha ya baraka kufunguka kwenye anga yake kwa jina la Kristo Yesu wa Nazareti. Baba, pia asante kwa Sela Odhiambo, namwombea madirisha ya baraka kufunguka kwa jina la Yesu Kristo. Madirisha yake ya baraka yakafunguke kwenye anga yake, na Baba pesa ikafunguke, mfungulie milango ya kifedha. Kuna jambo analokuamini anataka kulifanya, ni pesa tu imemchenga. Ninatangaza katika neema hii leo ya kwamba unamfungulia milango na hicho anachotaka Mungu atakubariki. Wale wanataka kuwa partners wa Ndoto TV, basi unaweza ukafanya hivyo, wasiliana nami na Mungu wetu atakubariki. Tuweze kuendeleza Ndoto TV, tuna maono makubwa na Mungu atatubariki pamoja. Nasubiri uendelee kutoa sadaka yako. Kwa sadaka hamna mjadala, hamna mjadala. Ni aidha ukubali kumtolea Mungu madirisha yafunguke, ama ukatae kutoa uendelee kukaa kwenye madirisha yaliyofungwa. Tumeona Malaki 3:10, sio mlango unafunguliwa. Wewe unaomba Baba nifungulie milango, lakini anasema leteni zaka kamili kwa nyumba yangu, kuwemo na chakula. Ndipo munijaribu kwa njia hii, muone kama sitawafungulia madirisha, sio milango, madirisha ya mbinguni, na kuwamwageni baraka hadi mkakosa nafasi ya kuweka. Kwa hiyo madirisha ya mbinguni ndiyo yanaachilia baraka, yanapitiza baraka, yanakuunganisha na baraka. Kwa njia gani? Kwa zaka, kwa zaka. We unasema wiki inakuja unaenda mlimani siku 7, unataka Mungu afungue milango ya kifedha, unaomba vibaya. Toa zaka, Mungu akufungulie madirisha ya mbinguni. Toa zaka, ufunguliwe madirisha. Acha nirudie. Sawa, nimesikia kuna mtu anauliza ni andiko gani hiyo? Malaki 3:10. Malaki 3:10 anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mujue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwageni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Hakuna mlango umetajwa hapa, imetajwa madirisha. Hakuna mahali kumesema nenda mlimani kafunge na uombe uone kama sitakufungulia madirisha. Wacha kupoteza muda wako, fata maandiko. Shetani anajua maandiko, lakini anataka kukupotezea muda kwa vitu ambavyo havitakufungulia madirisha ya baraka. Toa. So hata ukikasirika, andiko hutalibadilisha, litabaki hapo. Hata sisi tumeikuta. Baba, namwombea Mama Urasa kwa sadaka yake. Naomba madirisha yake kufunguka ya baraka, madirisha ya baraka kwa jina la Yesu Kristo. Naomba baraka zikamnyeshe kwa maisha yake kupitia dirisha hili ambalo limefunguka leo. Na Baba, ukabariki na kuleta ulinzi kwenye hela zake, isiwahi shambuliwa kwa jina la Kristo Yesu wa Nazareti. Mama, nimepokea sadaka yako, barikiwa sana. Hadia Mohamed unasema okay, wacha nisome alafu nirudi kwa huyu.
Nimeota nimeenda kwa kiongozi mkuu wa wilaya, kwake ni mtu wa familia. Nimekuta mkewe akijipodoa sana kama ananitongoza, yaani nimetaka kuingiwa na matamanio nikarudi zangu. Hongera sana. Nimetoka kufunza ndoto hii ambayo unapoota watu wanafanya usherati, wanajamiana ovyo ovyo, ukiwa hapo nikasema ni njia moja ya kupoteza hela. Sasa hii ni nafasi ambao adui alikuwa ametengeneza upoteze kitu cha maana, lakini kurudi kwako umefanya kama vile Yusufu kwa Biblia alivyofanya. Alikataa kujitia najis na mke wa mfalme. Kwa hiyo tarajia kuinuliwa na Mwenyezi Mungu. Na pia inakuzungumzia maybe hujui, kupitia hili Mungu atakuja kufanya kiongozi. Sasa ilikuwa ni roho hii na kutahadharisha, ushaona nia yake, kuwa makini sana. Kuna kitu ulichokibeba ndicho adui anataka kukiharibu kupitia usherati. Napenda ulirudi. Kwa hiyo hiyo uliepa. Biblia inasema torokeni usherati. Kwa hiyo hongera sana, ila ni ndoto inakutahadharisha. Jichunge. Hata unaweza ukakuta sio huyu mama, lakini kuna mipango fulani ambayo adui amekutengenezea, kuna ajenda ambaye amekarabati. Kwa hiyo jichunge sana. Kuna kitu kizuri ila adui anataka kutafuta, amekiharibu, ila ninapenda uliondoka. Kwa hiyo ni ishara ya ushindi. Kuna ushindi, haijalishi watajaribu kufanya nini, utaruka mitego yao na kuombea. Nikaota nimeweka lottery na former workmate aliyefutwa kutumia akaunti yangu, tukashinda wakati na kupewa pesa, watu wakaja, ikabidi waliokuwa wanatuzawadi wamehepa crowd na kwenda na yule rafiki yangu. Hii ndoto inakuzungumzia kwamba wataku short change, kuna kitu kitakuja, utanyang'anywa, kibali chako kitaenda na mwingine, na hii pia ni mashambulizi kwa pesa zako. So umeshatahadharishwa, kuna kitu kitafanyika, huyu atapendelewa, adui wako atapendelewa. Sasa be careful, kuwa mwangalifu. Watu waendelee kutuma sadaka. Haya, saa ingine mimi nashangaa watu. Imagine wakati kama Mungu ananena prophetically, anakupa nafasi, amekupa ufunuo, bado unaangalia. Alafu kesho utakuja unasema, mtumishi, niombee tu mambo yangu yawe sawa. Nisikize, tuelewe, wakati Mungu ananena ujumbe ambao unakuja kinabii, ni majira, inakuwa ni mlango ambao umefunguliwa, Bwana anataka uupitie. Lakini unapokaa hapo kizembezembe tu, hii nafasi, neema hii huenda ilikuja kwako mtazamaji, lakini wewe Mungu umekuwa ukiomba Bwana akusaidie utoke kwa hali fulani, lakini unapuuza sauti. Kuna mpendo wiki sikumbuki ni siku gani, alisema, wakati nilikuwa nafunza nikisema kwamba kuna watu ambao Mungu anataka kuwatendea mema kama alivyokumbuka Mefiboshethi. Na Bwana akasema kuna watu 10 Mungu anataka kuwatendea. Sasa unakuta katikati ya wale watu bado unakuta kuna mtu alikuwa anaangalia tu ile nafasi ikampita, na bado hata sasa naomba nafasi nyingine. Tumia sauti ya Mungu inaponena. Ikikupita hayo majira, umepoteza muda wako. Pasa, Mi niko Lebanon. Maybe unasema kazi ya umaid. Niliota niko kwetu Shago, tunachemsha mahindi na my mom tunakula. Well, ndoto nzuri. Wewe na mamako mnakula mahindi, inaonyesha kuna furaha inakuja. Inakuonyesha kwamba unapokuja kurudi nyumbani kutakuwa na furaha. Sasa mimi nakuombea hivi, Mungu akubariki Lebanon. Unaporudi nyumbani, usirudi mikono mitupu, usirudi na kilio, usirudi na machozi, urudi na furaha. Mungu amekubariki ili muweze kukaa na mama mkifurahia kitu ambacho hamjawahi kukifurahia. Ni ndoto nzuri. Amina. Saa 7 usiku nikiwa kwa sehemu kuna shimo ndogo limechimbwa, ila kuna kama nafasi za kazi na nchi sehemu mbalimbali zimeandikwa. Mimi nikawa naziwaza kuwa nitapata au la, ila imekuja hivyo. Unasema uliota kwamba kuna shimo ndogo. Sasa ngoja nikuoneshe andiko. Isaya 42. Isaya 42. Huyu ni Hadia Mohamed. Isaya 42 aya ndogo 22 nasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoae, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Wamenaswa katika mashimo. Unaona kazi nyingi kwenye shimo. Hizo ni opportunities, ni nafasi zako zilizonaswa. Ndio maana hapa unashindwa kama utapata ama hutapata. Naomba uelewe hivi, Hadia Mohamed, una kesho nzuri, una baraka, lakini sasa nafasi zako, fursa zako nzuri maishani imenaswa kwenye mashimo ya kichawi. Imenaswa, zimenaswa. Hizo ni sehemu, ni nafasi, ni kazi ambazo unapaswa kumiliki, unapaswa kuwa nazo, unapaswa kuwa pale, lakini ndio sababu unaona unajiuliza kama utapata au la. Sasa jambo lisipofanyika, hautaenda kiwango kingine, itakuwa vigumu kwako kwenda viwango vingine. Sasa ujiulize, kwenye shimo zinafanya nini tena, shimo ndogo? Jambo lisipofanyika kwa maisha yako, usipofanyiwa maombi, usipoharibu haya madhabahu kwa zaka zako, sadaka zako, basi hizo nafasi zitabaki kuwa kwako umezuiliwa. Asante Irene kwa kuandika verses. Nimeota kuna watu walikuwa wamechota maji mingi sana, but nikawa nibebe hiyo maji, nikawaambia hizi mitungi najua mwenyewe siwezi beba, but ilikuwa maji mingi sana na ilikuwa safi. Niliamka kama sijabeba. Pole sana. Hiyo ni ndoto inakuonesha utapoteza baraka kwa kupuuza. Na pia inaweza kawa inakuzungumzia wewe, God's grace. Angalia moyo wako, usiwahi kuwa na roho ya kudharau mtu, maana unasema unajua mwenye mitungi. Maji ni safi, ni baraka. Huwezi ukajua nani ana baraka zako. Mimi huambia hapa, usiwahi kumdharau mtu. Usiwahi dharau mtu kwa sababu hujui ni nani. Kuna mtumishi karibu miaka 20 kule nyuma Kwenye wilaya hii tu ama kaunti hii. Kwa njia moja nyingine hakunipenda, alikuwa na madharau. Wakati mwingine unanunua speaker, anakuambia ni fake. Lakini akiwa na crusade anakuja kuniazima ile speaker aliyekuwa anaita ni fake. Kwangu hakuna kitu ningekuwa nacho aite original. Sasa Mungu aliponibariki na gari la kwanza maishani, nikawa nimeenda kwa mji ule kwa mkutano, nikamwona. Mimi kawaida nikimwona mtu ninamfahamu, na hata kama aliwahi kuwa msaada kwangu, nikiwa na gari nitahakikisha huwa nampa dereva wangu wakati mwingine, wakati mgumu. Tumepita, nimemuona yule mtu, namwambia simamisha gari. Itabidi atafute mahali atasimamisha, tugeuke niweze kumuona yule mtu. Sipendi kupita mtu ambaye najua huyu amewahi kuwa wa mchango kwa maisha yangu. So, na kulikuwa kunanyesha, nikamuona, nikamuita, akaja, tukaongea, akaniambia hebu acha niendeshe hii gari nisikie kama hili gari limeokoka. So sikuwahi jua kama gari ama magari yanaokoka pia. Akachukua gari akazunguka mji, tukazunguka naye, tukarudi, akashuka. Neno moja aliniambia, gari hili limeokoka. For the first time kuona anapongeza. Well, si tukaenda. Sasa mwezi uliopita akanipigia, kashindwa. Na ni mtu ameinuliwa, ameinuliwa. Kaniita, tukakutana mahali, tukawa tunaongea. Kisha akaniambia ameniita, naomba ushauri. Anaomba ushauri kwa sababu huduma yake imekataa kuwa, yani haisongi, mambo ni magumu. Pili, akawa anapongeza sana Ndoto TV kwa sababu akawa anasema anafurahia maana nimedumu kwenye somo. Wengi wanaanza wanaachia katikati. Toka nianze nimekuwa nikiongea kuhusu ndoto mpaka Mungu ametupa Ndoto TV na ametupa mafunuo, ufunuo tofauti sana kuhusu ndoto. Sasa akawa ananiomba ushauri. Ni unajua kwangu ilikuwa ni ngumu. Nikiangalia mtu namshauri, ni mtu mimi natamani kufika kiwango chake. Yeye anasema huduma hainiingie. Anaomba ushauri na akaomba appointment nyingine. Kwa nini nasema hivyo? Usiwahi mdharau mtu, haujui nani atakusaidia. Sasa leo hii ananiomba ushauri. Usiwahi kwa haya maisha, na waomba wana wa Mungu, hata kama mtu amuelewani naye, usiwahi fungua mdomo kuongea vibaya kumhusu. Kesho utamuhitaji. Hata kama amekukosea, nyamaza tu. Kunyamaza ni hekima. Kesho atakuhitaji. Nimeona watu, mtu anaongea vibaya, anatoka kanisani anaongea vibaya kuhusu mchungaji, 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 mchungaji. Kisha baada ya muda, mwaka, anakuja anaomba nimpe cheti maybe cha dedication ya mtoto. Kuna mahali alikuwa anapeleka mtoto, inatakikana. Sasa unarudi unaangalia, si wewe ndio ulikuwa unaongea vibaya? Wewe umeongea vibaya kuhusu huduma hii. Leo hii unataka tena kutoka kwa huduma hii kusaidie. Sikiza, baba yangu kabla afariki, baba mzazi, alikuwa na msemo alikuwa anapenda kupeana.
Muda wote anapokaa na wazee wenzake wanaongea, nilikuwa nasikia sana akiongea hii, na mimi huwa naitumia sana, kwa sababu nashukuru Mungu alitaka nisikie nikiwa mtoto, leo nije niongee, kwa sababu Mungu alijua nitakuwa wa msaada kwa watu wengi. Baba alikuwa anasema hivyo. Kuna watu watatu walikuwa wanasafiri, wakawa wanapita eneo la porini. Sasa wakawa wanatembea eneo lile, manyumba yalikuwa tu madogo, ni kama Masaini, unakuta wana mashamba makubwa, jirani yako yuko kilomita kadhaa, utatembea masaa kadhaa ndio ufike kwa jirani. So baba akawa anasema hao watu walipokuwa wanatembea wakaona boma, wakapita. Wakiwa wanaenda mbele wakaona mvua inakuja, wakaambiana hatutanyeshewa, safari bado ni mbali, giza inaingia, wacha turudi kwa ile boma ndio karibu, tuende tuone kama watatukaribisha tulale huko. Walirudi, walienda. Yule mama na mmeo wakakaribisha watu vizuri kama ndugu, wakawapea chumba, wakala, wakachinjiwa kuku, yani ilikuwa ni furaha, ni furaha. Wakalala. Asubuhi wameamka, wameoga, wamekula, wamekunywa, sasa wanataka kuanza safari. Mmoja wa hawa watu watatu akarudi kwa kile chumba walimolala, akaenda akajisaidia haja kubwa, akakunia pale, akaenda haja kubwa kwa ile chumba. Kisha wakaenda. Walipokuwa wanaenda, mama wa nyumba kawaida usafi mapema, sikia harufu ya kinyesi. Alipofuata akaenda akakuta ni chumba cha wageni waliolala pale, kuna kinyesi, na ni sio cha mtoto, ni cha mtu mzima. Tena kwake anashangaa, hakuna, haijawahi fanyika, ni mara ya kwanza. Mama akazoa, akafanya usafi. Wale majamaa walipokuwa wanaendelea na safari, mvua ikawazuilia mbele. Hawana namna, ni kurudi kule walikotoka. Wakiambiana warudi, huyu mmoja akaingiwa na wasiwasi, akakumbuka kile alifanya. So kwa haraka wenzake wakamuona anakata matawi, then anaenda haraka ameficha matawi. Hawakuwa wanajua ni nini, labda kwao alikuwa anaambiana maybe amekata matawi ndio aende aja. Kumbe amerudi kwa nyumba ile aende akazoe kinyesi. Alipofika akakuta ilishaondolewa. Hawa nao wamefika. Mama akawakaribisha vizuri, akamwambia kwani mmerudi? Akasema, wakamwambia yeye kuna mvua imetuzuilia. Akaambia naomba mketi. Mama akawauliza, ninyi sio ndugu zangu, sio jamaa. Nimewatendea wema, nimewakaribisha, nimewachinjia, yani niliwakaribisha kama ndugu na kama familia. Kwa nini munilipe kwa mabaya? Wawili wakaulizana aje? Akasema mahali niliwapa mlale, mmoja wenu alienda haja kubwa, alijisaidia hapo. Ina maana nyinyi mnajua. Akasema hapana. Then wakamuuliza huyu, ile matawi tulikuona ukikata ni ya nini? Wakanyanyuka, wakamshika kumlazimisha atoe. Hao ndiye akaanza kusema mimi naomba msamaha, nilikuwa nimekabwa, sasa nikaona tu nijisaidie hapo. Mama akawaambia jinsi mlivyorudi ndivyo muende, siwezi kuwapokea tena. Ilibidi waende wanyeshewe. Na hadithi ya baba ilikuwa inaishia hapo. Sikuwahi msikia akituambia ni nini iliwapata wale watu mbele, ila kwangu ninaongezea kilichowapata mbele, walinyeshewa. Kilichowapata mbele, ile mvua ambaye iliwazuilia ni Mungu mwenyewe.
Alitaka waweze kujifunza neno shukurani. Usiwahi kuharibu ulikotoka. Usiwahi kuharibu uhusiano wako na mtu amewahi kukusaidia maishani, ambaye amewahi kukuvika. Haukuwa na nguo akakupea nguo, haukuwa na chakula akakuwekea chakula, haukuwa na uwezo wa kusomesha wanao alikusaidia, watoto wanasoma, haukuwa na uwezo wa kulipa nyumba amekusaidia, ulikuwa na tatizo ukakimbia kwake akakuombea. Usiwahi kama mwelewani, achana naye kwa amani, lakini usiwahi fungua mdomo ukaongea. Mtu amewahi kupa chakula cha tumbo, chakula tulifunzwa, usiwahi mnyima mtu chakula, usiwahi chakula, usiwahi. Kama umewahi lala njaa unaelewa kile ninachosema. Chakula usiwahi mnyima mtu. Usiwahi fukuza mtoto wa jirani kwako juu umepika nyama. Wacha ale na wanao. Mtu ambaye amewahi kukupa chakula usiwahi muongea vibaya. Kwa ufupi ni kwamba mtu yeyote ambaye amewahi kuchangia maisha yako ukafika hapo ulipo, usiwahi muongea. Kama uelewani na mchungaji, nyamaza, ondoka tu, nenda kwingine, usiwahi, kwa sababu utakuwa kama huyu mwanaume mjinga. Yale unayoongea ni kwenda haja kubwa. Kuna siku shida itakupata, utatamani kurudi kwa yule mtu, ikawa alishaondoa uchafu, ila anakumbuka kile ulichomfanya. Inakuwa vigumu tena kupokea. Ile mvua ilikuwa ni mkono wa Mungu kuwarudisha. Kuna wakati Mungu anaweza fanya kitu akakuzuilia kusonga mbele, akakunyima, ukakuta unapitia shida, unapitia njaa na kadhalika. Akukumbushe kuna mahali ulisaidika ukaenda haja kubwa. Maisha ni fumbo au juu ya kesho. Usimdharau mtu ambaye amewahi kuwa msaada kwako. Usiwahi. Usiwahi. Sielewi ama nikiongezea nyingine kwa hadithi ya baba mzazi. Nafikiria wakiendelea na safari part 2 yake, hawa watu walipigana wakimwambia huyu, wewe ndio umetuletea shida, wewe ndio umetuletea aibu. At times, wakati mwingine unapoharibu ulikosaidiwa, utasababisha maisha kuwa magumu kwa watu wengine, hata kwa watoto wako. Na kama unahama kanisa unaenda kwingine, usidhani hata huko ni kuzuri. Kama wewe ni mzuri, ningekushauri usijiunge na kanisa lolote, kwa sababu utaenda kuliharibu tu. Kama wewe ni mzuri, na kushauri usijiunge na kanisa dhehebu lolote lile la mchungaji mwingine, utaliharibu, kwa sababu hata huko kuna madhaifu yake, hata huko kuna shida zake. Sasa ukienda wewe mtakatifu, wewe mzuri sana, utaki kushauriwa, utaki kuongeleshwa, si hata huko utaenda kuharibu, kwa sababu utakuta na wao wanakumbana na changamoto zao. Unachopaswa kufanya, nenda ukaanzishe la kwako, la watu waliokamilika. Sisi anayetukamilisha ni Kristo. Maadamu tuko hapa chini ya jua, ni kwa neema tu tumesimama.
Ndio maana Biblia inasema anayejidhania kuwa amesimama achunge asije akaanguka. Tunaishi, tumesimama kwa sababu Kristo Yesu ndiye haki yetu. Sio kwa sababu ya dini, sio kwa sababu mimi ni mchungaji, sio kwamba ni nabii, sio kwamba ni mwinjilisti, sio kwamba ni mwimbaji bora, ni kwa neema. Na ndio maana Biblia inasema hawa makahaba mnayewaona watawatangulia kuingia ufalme wa mbinguni. Watawatangulia kuingia kwenye ufalme wa mbinguni hawa makahaba. Haleluya. Usiharibu ulikotoka, usiharibu, usimuongee, usimuinukie yeyote ambaye amewahi kuwa wa msaada kwako. Ikiwa mwelewani, ondoka taratibu, ila usiwahi fungua kinywa chako kuongea. Mi huwa nasema hivi, kuna watu una tabia unaongea vibaya kuhusu wachungaji, unaongea vibaya kuhusu mama fulani, na huyu mama uliwahi enda kwake, unamueleza siri zako, shida zako. Wewe unaondoka unaenda unamuongea vibaya. Yeye akianza kuongea zile siri zako ulizokuwa unamwambia, utambebaje? Kwako utaona ni mbaya, anaongea za kwako. Lakini kwa nini wewe unaongea kwake? Unaongea za mchungaji. Ni mangapi umewahi enda kwake kumweleza? Ulitoa mimba, ulimweleza. Uko HIV positive, ulimwambia, na kadhalika na kadhalika. Akisimama aseme fulani mnamuona hivyo ni mgonjwa, utajihisi aje? Kwa nini wewe unawapiga lakini unasahau wanajua ya kwako? Leo ni Jumamosi, watu wanaenda makanisani kama pale Catholic kwenda kuungama dhambi zao, makosa yenye wamefanya. Yule father anaelewa mambo mengi kuhusu watu hata mashuhuri, maana wanaenda kumwambia nimezini, nimefanya hivi. Mtu anapokuja kwako Njihia kukueleza shida zake na mkaomba pamoja, usiwahi mwambia mtu. Maisha yako yawe kaburi ya kuzika matatizo yao. Kama vile mnamzika mtu aliyefariki na hakuna siku mtawahi mfukua, hivyo ndivyo usiwahi fukua kile mtu alikueleza. Sasa wengi wenu mnatuchukua watumishi kama udhaifu. Hawa ni dhaifu, hata nikiwaambia hawezi ongea. Sio kwamba hatuwezi, ni kwa sababu tumekula kiapo kwa damu ya Kristo Yesu kufunika uchi wako. Sio kwamba mchungaji wako hawezi ongea yale ulimweleza. Unayewaona wanaongea hawana mwito, hawajaitwa, hawana moyo wa Kristo. Lakini mtu aliyeitwa na ana hofu za Mungu hawezi ongea. Amekula kiapo kukutunza wewe. Ndio maana Biblia inasema tunatukanwa, tunadhihakiwa kwa ajili yenu. Niliwahi ambia washirika siku moja, vita zingine unasikia hapa sio kwa sababu nimekosea, lakini ninapigwa kwa sababu yenu ninyi. Ninatukanwa kila siku kwa ajili yenu. Nasimangwa kwa ajili yenu. Sio kwamba nimekosea, kwa sababu nimewa protect Ninawaombea, nimewakinga. Sasa adui anajua ili awapige ninyi, anatafuta kumpiga mchungaji ili kundi litawanyike. Ndio utakuta mtu anampata muumini anamwambia, unajua hilo kanisa unaenda halina Mungu, hawaabudu Mungu. Sasa wewe kama ni muumini dhaifu, utasikia kile mtu anayekwambia pale nje, hata hajawahi kuja kwenu kanisani, hajawahi ingia ndani, lakini atakueleza ubaya wa kule unakoabudu, atakueleza ubaya wa mchungaji, na unaamini unatoka. Na hata huyo mtu anayekwambia hivyo huenda hata haendi kanisani. Anayekueleza hivyo huenda naye ako kanisani kwao. Sasa hakusaidii. Sijui kama kuna mtu namsaidia. Sijui kama kuna mtu anasaidika. Sasa tunapigwa, mchungaji wako anapigwa kwa ajili anakuombea yeye. Biblia inasema nitampiga mchungaji na kundi litatawanyika. So, na ndio pia Paulo anasema kwamba na pia tunawafanya wengi kuwa matajiri. Wengi tunawaombea, mambo yenu inafunguka. Mnakumbuka mwanadada fulani akasema hapa, aliandika kwamba nilipomwombea mambo yakawa mazuri, akawa anafanya vizuri, lakini akafika mahali akaacha kutuma usaidizi wake, support yake, sadaka yake, mambo yakaharibika. Mifugo wale nilikuwa nimeombea wakanawili, wakaanza kufa. Mnakumbuka? Akasema anatambua kosa alilolifanya. Sio kwamba hatuwezi ongea, tunaweza, lakini tumebeba haki ya Kristo. Utatutusi, utasema chochote, utaongea vibaya kuhusu mchungaji wako, lakini ni kwamba yale ambao anayajua kukuhusu aliyaficha. Wengi wachungaji tuna bleed. Saa ingine ukiona muumini anayekuchafua jina anaongea, unalia, unasema Mungu tumhurumie, kwa sababu neno moja nikiongea yenye ameniambia kuhusu maisha yake, atakosa mahali pa kuweka kichwa. But tunachagua kubeba mishale, tudungwe, tupigwe, kuficha kitu fulani kuhusu mtu. Tusiwe kama huyo mtu aliyerudi akaenda haja kubwa kwa nyumba yenye walisaidiwa. Yeah. Kisha shida ilipowapata mbele wakarudi. Beatrice Munganyi, asante kwa sadaka yako. Baba nambariki Beatrice kwa sadaka hii, madirisha yake yakafunguke, madirisha yakafunguke, madirisha yakafunguke. Nasikia sauti ikisema, mwambie Beatrice, ninaleta furaha maishani mwake, ninaenda kumfurahisha kwa siku 7 zilizo mbele, atakuwa na ushuhuda. Beatrice, sijui ni nini unamwamini Mungu. Bwana anasema anakufurahisha kwa hizi siku 7 ziko mbele, unaenda kufurahia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kabla niondoke, nipate watu 10 kwa haraka mnayetuma sadaka zenu, tuombe ni kutamkie kile Bwana anasema, alafu tufunge. Fatima, pigana na roho ya kukuchelewesha kwa baraka zako, inayetaka kuchelewesha maisha yako. Kinyonga, pigana na wanafiki Kuna watu wanafiki karibu nawe, hawaeleweki, watu ambao hawataki kuona ukisonga. Unaona mnacheka pamoja, lakini wakiondoka wako kinyume. Naomba uniambie, napowangoja hawa wanatuma sadaka kabla nimalize, umejifunza nini na hadithi yangu ama mashauri yangu? Unasema nimekuwa mgonjwa sana mchungaji, hadi uliniombea mwezi wa 6. Ukoje? Ukoje Beatrice Lichuma? Nataka nisikie, nipate watu kama watatu. Nini umejifunza na hadithi ya baba yangu mzazi? Nini umejifunza? Nataka kusikia kutoka kwako. Damaris, umeota na huyo mama aliyeiba bwana yako, kama ameshukwa nywele na anakula chips aina tomato, na mzee akampea 350. Swali ni uko na bwana yako? Uko naye? Ndoto hiyo inakuzungumzia ya kwamba hawa watu wako close, na the more unafikiria the more unaumia. Yeye anakula raha chips, anapewa hela, wewe je unapewa? Bwana anakuzungumzia, ondoka kwa vitu vingine, usikumbuke mambo ya kale. Mungu anatenda jambo jipya. Shalom baba, niliota nimeingia washroom kujisaidia, lakini kuna kinyesi hiyo, nikajisaidia huku nasikia kinyaa. Ina maana gani? Mazingira yako sio mazuri. Kuna watu karibu nawe unahitaji kuwaondoa, unahitaji kukaa mbali, kwa sababu muda wote watakuwa karibu nawe, utakuwa unachafuka roho, huwezi ukafanya mambo, huwezi kujiendeleza. Aidha mazungumzo yao inakuchafua, wanaongea maneno ya kuvunja moyo. So angalia mazingira yako, ni nani wamekuzunguka, uko na nani? Wengine watadhani ni marafiki, wengine ni watu wa familia, lakini mambo yao yanakuumiza. Ndio kile unachozungumziwa. Helen, kuota ndoto unaona magari zimepaka, alafu hizi magari mtoto ya ndugu yangu anakuwa anataka azipeleke garage, alafu nikaona mtoto mdogo akivalisha manguo. Sasa magari haya ni ishara ya mafanikio ambao adui aliharibu. Sasa kuona huyu anataka kuzipeleka garage, angalia sana isije ikawa baraka zako zinaharibiwa kwingine. Mtu wa familia anataka kuinuka aweze kumiliki kile ambacho kilikuwa cha kwako. Dominic, asante kwa sadaka yako. Baba, namwombea Dominic Njenga katikati ya watu 10. Ninaomba madirisha mbinguni kufunguka, kambariki Dominic. Ninapoomba muda huu, ninaona mwanga mkubwa mbele yako, a great light mbele yako. Nasikia Bwana anasema amekuangazia njia zako. Kuna giza imetoweka mbele yako. Utapata breakthrough kubwa kwa kile unachoenda kufanya. Baba, asante kwa nuru hii, kwa jina la Yesu, amen. Glory to God. Charles unasema nimejifunza tuwe na hekima, Tusiwaseme vibaya watumishi, na hata sio watumishi tu. Watumishi, hata kama tunahama madhabahu, mapungufu yapo kila mahali kabisa. Kule unakoenda ina matatizo yake. Sasa utakuwa umepotea pia pale tena uje utoke. Na nimekuja kutambua, unaona mtu ambaye ameondoka, amehama madhabahu kama zaidi ya mbili, toka hii ameenda hiyo ingine, hawezi kutulia kwa madhabahu moja. Hata aende wapi, hata tulia. Hata umweke kwa uongozi, atakuja kuondoka tu. Kwa sababu madhabahu ya kwanza kutoka kwa usalama. Unapotaka kuondoka, ondoka kwa amani. Josephine Wekesa, Baba nambariki Josephine kwa sadaka yake. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kambariki kwa sadaka hii. Ninaomba kwamba Bwana unaenda kumbariki Josephine. Ninaona financial breakthrough. Mungu anafungua mlango wa pesa. Mlango wa kifedha unafunguka. Na Bwana anasema mishale ya kichawi kwa afya yako ameondoa. Ameondoa kile adui alitaka kufanya hakitafanyika, maana Bwana amekupigania. Kwa jina la Yesu Kristo. Brenda Mukabana, na kutamkia ushindi. Bwana anasema Brenda, hiyo vita isikuogopeshe. Yeye ni Mungu wa vita, anakupigania. Sema usiogope kwa hiyo vita. Yeye ni Mungu wa vita, anakupigania. Pokea ushindi wako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Kwa hiyo Charles, kabisa nakubaliana nawe, kila mahali pana mapungufu. Tunyamaze, hata kama unajua madhaifu yao, nyamaza. Wewe enda tu kwa amani, utakuwa salama. Kwani unadhani kijana wa Nuhu alipoingia akamkuta babaye ni mlevi na amelala uchi? Unajua kijana hana kosa alifanya, tukiongea ukweli. Kosa ilikuwa ni ya baba. Baba alilewa. Kijana hakuwa na kosa, hakujua babake alikuwa uchi. Hakujua. Kwa sababu kama angelijua baba ako uchi asingeingia ile hema. Tuassume alikuwa anahisi njaa, ameenda kuchukua kitu akakuta babake mlevi. Na unajua pombe haina adabu. Pombe haina adabu, inamsawazisha msomi na asiyesoma, wanakuwa akili moja. Inamfanya msomi amelewa anakojoa mbele ya kina mama. Anaona wamama wameketi hapo, yeye anakojoa pale pembeni. Usicheze na pombe. Sasa kosa la kijana ilikuwa alipoingia akaona uchi wa babaye, alienda kuambia ndugu zake. Alienda kupayuka, nimeona uchi wa baba, ni baba, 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 hey. Melala vibaya baba. Kama ni Wakenya watasikia wanasema baba kabeba mzinga. Ui, Wakenya. Hey. Ndugu zake kile walifanya, hawakutaka kuona uchi wa baba yao, ila walibeba blanketi nyuma nyuma, wakaenda wakaangusha, wakafunika uchi wa baba. Baba alipoondoka, ulevi ulipoisha, amejirudia, alimlaani aliyeona uchi. Shida sio kuona, shida ni kuongea. Shida sio kuona udhaifu wa huyo jirani, shida ni kwenda kutangaza udhaifu wake. Shida sio kuona udhaifu wa mchungaji, shida ni kwenda kutangaza udhaifu wa mchungaji. Kwa hiyo hata kama mchungaji alikuwa na udhaifu na umeenda kutangaza, wewe utapigwa. Ulienda kutangaza udhaifu wa yule jirani, udhaifu wa kanisa, utapigwa. Kwa hiyo tatizo sio kuona, tatizo ni kuona kisha ukaenda kutangaza. Jamani, Ellen Jamel, nashukuru.
Baba, nimeota natembea na mto, mimi niko mbele, mara ghafla nikakutana na mtego, nikakimbia kwa kupaa. Kama ongera, hata sitaki kusoma zaidi. Ni ushindi. Ukiona unapaa, unaona mtego kisha ukapaa, Mungu amekupa ushindi. Kuona gari inataka kukugonga ni kuonesha pia kuna vita, kuna kitu adui anataka kukiharibu usitimize, anataka kushambulia usitimize malengo yako. Pia kwa hii tunaweza sema ni fedha zako, sababu akikushambulia umepata ajali, si utaumia, utaenda hospitalini, hela zako zitaenda kwenye matibabu. Kwa hiyo unahitaji kuomba Mungu sana kwa ajili ya ulinzi na kuombea ulinzi, Mungu akakutunze akakuhifadhi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Sasa wewe, mi saa ingine nashangaa. Levi Alex, anza hii video kutoka mwanzo, anza hii video kutoka mwanzo, kutoka mwanzo. Unasema nimeota nafanya mapenzi na wanawake. Jamani, naomba wale mmefuatilia somo muniambie nimefunza nini kuhusu usherati. Ukiota unafanya usherati, naomba uniandikie hapo kwenye comment, ndio Alex aone ni vizuri kufuatilia somo. Simeona ndoto 7. Hebu mtu aniandikie. Alex, leo nimefunza ndoto 7 zinazoonesha kuna mashambulizi kwa pesa yako. Ndoto hii unaniandikia ni ndoto namba 6 ambayo nimeota ndoto ya usherati. Unapoota unafanya usherati ama uko katikati ya watu wanaofanya usherati, basi ni ndoto ambayo inataka kuharibu pesa zako. Na nikaeleza mambo mengi, na hata nimepeana andiko Yeremia 3:3. Hii sio ya jana, ni somo la leo. Kwa hiyo nakuomba Levi Alex, nikiondoka ama hata sasa hivi video zangu unaweza ukaanza, hata nikiwa live hapa tu sasa hivi, wewe unaweza ondoka ukarudisha video hii nyuma, mimi nikiendelea na wala sitajua, ukaanza ukafuatilia. Kwa hiyo fuatilia, utakuta kwa hizi ndoto 7 namba 6 ndio ya kwako. Nimefunza kwa hii na ni kipindi ambao tumo ndani yake, nimetoka kufunza ndio nimeanza kutafsiri. Jamani, si tumalize sasa. Naona nimalize ndio nianze pia maandalizi kwa ajili ya kesho na pia kuweza kutulia. Niliota nimenunua fruits 4 na nikaanza kula. Okay, fruits ni nzuri. Pia nimefunza aina ya fruits, ni ishara kwamba unaenda kufanikiwa. Red, tarajie ndoa. Kama uko kwenye ndoa ni ishara ya baraka zote. Kama hiyo tena unaona unachukua big green apple ni na aina ya matunda yanaashiria nini? Baba, mimi naota nipo shule na kula wali na nyama na sukuma, nami nilitoka shule miaka 10 iliyopita. Please, okay, inategemea ulikuwa unajiona kwa hali gani. Kama ulikuwa unaona hauko sawa, basi ni roho ya backwardness. Backwardness. Na sijui ilikuwa ni darasa ipi ulikuwa pale, ila Mungu anaweza akawa anakuzungumzia kwa sasa hivi. Upo kuna life experience unapitia, ni kama uko shule, kuna vitu Mungu anataka ulani, kuna vitu Mungu anataka ulani, na pia uwe mwangalifu sawa sawa kwa zile advice unazipata, wanakushauri nini kwa mambo unayoyapitia, isije ukakuta kwamba unashauriwa vitu ambavyo vitakurudisha nyuma miaka 10 kwa shida zingine ambazo uliwahi pitia. Sawa sawa. Kwa hiyo angalia maisha ya sekondari ilikuwa namna gani. Kwa hiyo angalia sana mashauri kwa shida, kwa hali unayopitia sasa hivi, changamoto unayopitia sasa hivi kwa maisha, Ama utakuja kupitia jambo ambalo utahitaji mashauri. Utahitaji mashauri. Ni nini unapewa? Wanakushauri nini? Je, yale mashauri yanaweza kukusaidia kuondoka kwa ile changamoto? Wakati mwingine rice na hiyo chicken ndio ni chakula, but kwa wengine haiwashibishi. Ni nini unapata? Inakufaidi namna gani? Inakupa nguvu namna gani yale mashauri ya kuondoka kwa ile tatizo? Kwa hiyo inawezekana secondary kuna mambo uliyapitia changamoto. So unaambiwa angalia sana zile advices unazozipata, isije ikakufanya ukapitia uchungu kama ule wa pale nyuma, failure na kadhalika. Sawa sawa. La, pia kama una ni ndoto labda uliona uko okay, ulimalizia high school, baadaye unakuja kujiona college ama university, ni nzuri, unaenda viwango vingine. But hii inakuzungumzia, angalia sana vitu ulivyopitia secondary, usije ukapitia kwa hali uko ndani yake. Angalia advices, zile advice unazopewa na watu ama na mtu fulani, isije ikakurudisha nyuma kwa ugumu fulani ulipitia, ikawa kile unachopewa hakiwezi kukudumisha na kukufanya uondoke kwa hilo tatizo. Ndoto ya vita, hujaniambia kama ulishindwa kwa vita, hali unayopitia hautafaulu, hauwezi ukafaulu. Lakini kama uliona unapigana vita umeshinda, basi inaonyesha kuna ushindi mbele yako. So nimemaliza. Baba, asante kwa nafasi umenipa na wanao, jina lako libarikiwe na kutukuza, Mungu wa amani, Mungu wa baraka. Kwa haya masaa nimesema na wanao, naomba watazingatia yale tumejifunza. Wabariki, na hata wale wa kukosoa pia wabariki, na waombea ndoto zao, wataona ukuu wako. Baba, wabariki na kushukuru. Kwa wale wameweza kulike, wale wamesubscribe pia wabariki. Wale pia wametazama bila kufanya lolote wabariki. Walio support Ndoto TV kwa sadaka yao kwa namna yote ile, na wale wananiombea wabariki. Kwa sababu hata Baba kukaa hapa na kusema nao leo hawajui, ni kwa msaada na kwa neema yako, na kwa sababu ya upendo ulionipa kwa ajili yao. Ni kwa sababu sitaki kupoteza muda wangu, nataka niwasaidie wanao, maana ndio kile umeniitia. Wabariki kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Wana wa Mungu, Mungu awabariki sana. Kumbuka kuelewa maana ya ndoto yako inakuwa bora sana kwa usalama wako. Ndoto sio mashambulizi, ila ni mafunuo ya matukio katika ulimwengu wa kiroho. Kutoka hapa kwenye studio ya Ndoto TV, naomba Mungu akubariki, kuwa na weekend njema popote ulipo. Wale wako Kenya, tujichunge na baridi kabisa. Magonjwa ni mengi, homa ni nyingi. Tuangalie tunakula nini. Tuwatunze watoto pia, wavae vitu vya baridi pale walipo. Amen. Barikiwe sana, nawapenda. Asante kutazama Ndoto TV. Ukombozi wako ni uhuru wako. Huyu ni mchungaji wako Peter Shammah Njihia. Tukutane kwa vipindi vijazo. Shalom.